Tuzungumze kuhusiana na tamasha la ZIFF, moja kati ya tamasha ama matamasha kongwe karibu miaka 27 ama karibu sasa miaka 30 ikiwa inaelekea huko, ikiwa ni jukwaa kubwa la wasanii ambalo linawakutanisha wasanii wa hapa nchini na hata kimataifa kule Zanzibar kwa ajili ya shughuli mbalimbali za filamu na mambo kadha wa kadha Afrika Mashariki. Tutafahamu zaidi kuhusiana na mwaka huu ni kitu gani ambavyo vimeandaliwa, lakini kubwa pia ambalo linatazamiwa. Tuko hapa na Khatib ambaye ni miongoni mwa wale ambao wako katika kamati ya maandalizi ya tamasha la mwaka huu 2024. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana Khatib.
Habari za maandalizi?
Asante sana. Maandalizi yanaendelea vizuri sana.
Mm.
Yanaendelea vizuri sana na tuko mwishoni kwa sababu tamasha linaanza tarehe 1
Moja.
Ndio.
ya mwezi wa 8 na leo tuko tarehe 23. Kwa hivyo mambo yanaendelea,
Kwa mambo yana
Tuna kama siku 7 hivi ndugu yangu.
tumefungua ya kama siku 7. Kwa hivyo jana tumefungua dirisha la watu kupiga kura, kuna kategori za kupigiwa kura, watu wana kama siku 12 hivi za kupiga kura.
Ah.
Then pia leo watu wataanza kujisajili kwenye warsha na mafunzo mbalimbali. Kwa hivyo ya mchaka mchaka.
Kwa tarehe 1 mpaka tarehe 4, tuambie kwa wale ambao wanasikia kwa mara ya kwanza tamasha hili la ZIFF, japo limekuwepo kila mwaka linaongeza pia hata idadi ya wafuatiliaji.
ZIFF.
ZIFF ni kitu gani?
Hapo labda kutukumbusha tu maanake ZIFF imekuwa ni tamasha maarufu sana.
Yes.
Na kila mwaka unajua kuna wale wafuatiliaji wanaongezeka pia zaidi.
Yes.
Ni kweli unachokiongea kwamba kila mwaka kuna wafuatiliaji wanaongezeka, na pia pamoja na kwamba tamasha hili limekuwa kwa muda mrefu, lakini tunashukuru sana mara ya kuanza mashirikiano na Azam Media, tamasha pia limezidi kupata umaarufu kwa huku bara, kwa sababu watu wengi walikuwa hawalifahamu. Kwa hivyo ZIFF ni kifupi cha Zanzibar International Film Festival, ambayo hili tunasema ni tamasha la nchi za jahazi, tamasha la kimataifa la filamu ambalo lilianzishwa mwaka 1997.
Mm.
Na kwa sasa hivi tamasha limefikisha umri wa miaka 27, ambayo inalifanya kuwa ni tamasha
Ni umri wa mtu mzima kabisa. Kwa ungekuwa mwanamke ashaolewa, mwanaume ashaoa na watoto.
Anachakarika.
kwa hiyo imefanya kuwa ndo tamasha kubwa na kongwe kuliko matamasha yote ya filamu barani Afrika, tukitanguliwa na tamasha moja tu inaitwa FESPACO, liko Burkina Faso, na hili lenyewe lina miaka 50, lakini kwa kuwa linafanyika kila baada ya miaka mwaka mmoja wanafanya, mwaka ujao wanapumzika.
Mm.
Kwa hivyo wao kwa mwaka huu wa mwaka ujao wa 2025 watakuwa wanafanya session yao ya 25, wakati sisi mwaka huu tunafanya 27.
Yes.
Sasa tamasha hili linajumuisha mambo mengi.
Yeah.
Kwanza kuna uonyeshaji wa filamu za kimataifa. Na sisi wenyewe pia tukiwemo wa Tanzania, lakini pia tamasha limekuwa na program mbalimbali ikiwemo tuna outreach program kwa maana ya Village Panorama. Kwenye Village Panorama hapa tunaonyesha filamu kwenye vijiji. Tunaenda vijijini kule Zanzibar wanaita shamba. Tunaenda kwenye mashamba, tunaonyesha filamu huko, watu wanafurahia kila kipindi cha tamasha. Lakini pia kwenye hiyo outreach program yetu tuna program inaitwa ZIFF Goes Mainland, kwa maana ya kwamba sasa baada ya tamasha kukamilika kule Zanzibar, huwa tunachukua baadhi ya filamu tunazileta huku bara kuja kuzionyesha katika mikoa mbalimbali.
Mm.
Pamoja na hayo tuna Children Panorama ambayo hii ni program mahususi kwa ajili ya watoto. Tunawafundisha watoto mambo mbalimbali yanayohusu filamu, uigizaji, lakini pia kuanza kuwa expose kuhusu filmmaking ili nao waanze kuelewa na labda ni namna ya kuwa inspire. Kama wanaweza wakavutiwa nao kuwa filmmakers, basi wanapata nafasi ya kuanza kujaribu ndoto yao. Lakini pia huwa tunaonyesha baadhi ya filamu ambazo kwa watoto wenyewe zinakuwa zinawahusu wao wenyewe. Kwa mfano, kwa mwaka huu tuna filamu inaitwa Baada ya Masika.
Yeah.
Filamu hii inahusu mtoto wa kike, binti wa miaka 12, 13, ambaye ana ndoto ya kuwa mvuvi, lakini mazingira na culture yake haimruhusu au haibariki ile ndoto yake. Sasa anafanya nini huyu mtoto? Je, anafanikiwa au hafanikiwi? Ndio filamu ambayo tunataka tuwaonyeshe, na baada ya hapo tunataka tuzungumze na watoto, tujadiliane nao, waongee kuhusu ndoto zao, wanataka kuwa nani na wanaona kama mazingira yanawaruhusu au hayawaruhusu.
Mm.
Pamoja na hilo, tuna Women Panorama. Kwenye Women Panorama hapa huwa tuna wanawake wanapewa mafunzo ya kuhusu ujasiriamali. Na katika ujasiriamali huu tunaangalia fursa nyingi zilizopo za kibiashara Na pia fursa nyingi ambazo zipo katika eneo la utengenezaji wa filamu pia kwa wanawake. Na huko nako pia tunaonyesha filamu ambazo zinahusu mambo ya wanawake na wanapata pia fursa ya kujadili hayo mambo ikiwemo haki zao, kugombania haki zao, masuala ya usawa wa kijinsia, unyanyasaji kwao, lakini pia na namna ambavyo wao wanaweza kushiriki katika mambo mengi ya kiuchumi.
Mm.
Tuna Dhow Race. Dhow Race ni mashindano ya ngalawa ambayo tunashukuru sana Azam Media ndio wadhamini wakuu. Wamefanya hivyo mwaka jana na mwaka huu pia wao ndio wametufadhili. Dhow Race ni sehemu kubwa sana ya utamaduni wa Zanzibari, kwa maana ngalawa, majahazi yale.
Mm.
Tamasha lenyewe linaitwa tamasha la nchi za jahazi. Kwa hiyo huwa tunafanya hayo mashindano. Kuna mpira wa miguu kwa wanawake, huwa unafanyika, lakini tuna parade, huwa tunafanya parade yetu gwaride, tunatembea kutoka darajani. Mwaka huu tunatoka darajani sokoni pale, tutaenda mpaka ZIFF Forodhani.
Yes.
Tuko na Makachu edition. Makachu nadhani mnafahamu, watu
Yeah.
Na
wanao
Dive.
wanaruka
dive pale. Kwa hiyo wageni wetu wengi wanaohudhuria huwa wanapenda.
pale Forodhani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwaka huu tumetengeneza pale edition maalum kwa ajili yao. Lakini kubwa zaidi jamani ni mafunzo pamoja na warsha. Mafunzo pamoja na warsha imekuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa ZIFF. Nadhani hata filmmaker wengi ukiwauliza watakwambia kwamba ZIFF imekuwa tukileta watu wakubwa, wabobezi na watopezi katika sekta ya filamu ambao wanakuja kufundisha mambo mbalimbali.
Mm.
Na kwa mwaka huu pia tumefanikiwa kuandaa takribani warsha 11 ambazo hizi zitakuwa zinajumuisha mafunzo kwa madirekta, yapo mafunzo kwa madirekta, yapo mafunzo kwa waigizaji, yapo mafunzo kwa watengeneza filamu ambao hawana vifaa au hawana bajeti za kutengeneza filamu.
Mm.
Watafundishwa mbinu za utengenezaji wa filamu kwa kutumia simu ya mkononi. Lakini pia baada ya hapo hao hao ambao watakuwa wamefundishwa kutengeneza filamu kwa kutumia simu ya mkononi watapewa mafunzo ya namna gani hizo filamu sasa wanaweza wakaenda kuzipitch ili kuweza kutafuta funds zaidi ya kutengeneza sasa filamu kwa kutumia vifaa ambavyo vitakuwa ni vifaa mahususi kwa ajili ya utengenezaji wa filamu.
Mm. Mm.
Lakini pia pamoja na hayo kuna majadiliano. Tunataka kujadiliana kuona kama tunaweza tukawa na film business model in East Africa. Kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana ya soko la filamu kwa sisi ukanda wa Afrika Mashariki. Tunapokea filamu nyingi sana kutoka kwa wenzetu, tunaenda kuzinunua, tunazinakilisha.
Yes.
Tunabadilisha ile sauti, tunatoa lugha zao, tunaweka lugha zetu.
Sauti.
Lakini sisi tunazalisha kila siku filamu. Je, vipi kuhusu zetu? Tunaweza tukazitengenezeaje masoko zikaenda huko nako pia zikaenda kufanya nini? Zikaenda kunakilishwa. Kwa hiyo tutakuwa na huo mjadala ambao utajumlisha watengeneza filamu na maproducer kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Somalia, kutoka Nigeria pia watakuja kutupa uzoefu wao. Kwa hiyo mjadala utakuwepo.
Mm. Mm.
Lakini pia kwa namna ya pekee tunaendelea kuwashukuru Azam kwa maana ya kwamba pia Azam wamekubali kuleta timu yao ya maudhui ije Zanzibar siku ya tarehe 4 ambayo itakuwa inazungumza sasa na waandaaji wa filamu kuweza kuwapa zile ABC au hints za ni namna gani wanaweza kuandaa kazi zao vizuri ili ziweze kupenya kwenye mchujo
Yes.
Na kupata nafasi.
na waweze wapate nafasi ya kufanya kazi na Azam. Nadhani kumekuwa kuna maneno mengi, watu wanasema tunazalisha
Yes. Kama kuna namna ya connection na nini na nini. Kumbe ni inabidi kazi iwe nzuri bana.
unaona, yeah.
Hata watu wakiona sema kweli kweli hii kazi nzuri.
Kuna vitu vya kuzingatia.
Yeah, kuna vitu vya kuzingatia.
Yes.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba Azam wameona umuhimu wa jukwaa la ZIFF na wameona kwamba waje kuzungumza na hao ma producers.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli safari hii kuna fursa hizo nyingi sana za mafunzo na tungependa sana kuwahimiza hususan wale tunasema watengeneza filamu labda wa mara ya kwanza au mara ya pili. Maana ukiangalia Azam wametoa fursa nyingi. Kuna producer wengi wanaonekana wapya wanachipukia, wanaleta kazi zao na zinakubaliwa zinapita. Lakini je, hawa producers wanafahamu biashara ya filamu? Wengi wao watakupa tu uzoefu wao, wamekuwa wanapata hasara.
Mm.
Kumekuwa na mavutano katika kudeliver vipindi. Kwa mfano nimesahau pia tuna workshop moja nzuri ya kuhusu post production. Wengi wao wanafikiria post production baada ya kuwa wameshaanza kushoot au wameshamaliza kushoot. Kumbe ni kitu ambacho unatakiwa ukifikirie tangu mwanzo. Kwa hiyo pia yupo mtaalamu ambaye anakuja kutoa somo hilo tu la kwamba unawezaje kufikiria na kupanga kuhusu post production yako kama sehemu ya budget ili usigombane na broadcaster.
Mm, mm, mm.
Na hizo fursa hizo, hayo mafunzo yote yanatolewa bure.
Yeah.
Kwa hivyo ni wao tu watu kuweza kujiregister kuanzia leo kwenye website yetu www.ziff.or.tz ili waweze kushiriki na ni bure kabisa.
Mm.
Yes.
Sasa tumalizie tu na una lipi la kuambia wadau wote wa filamu kuelekea kwenye tamasha ile la ZIFF?
Kwa kweli kubwa ni kwamba wasikose tamasha, hususan sisi ambao ni Watanzania, watengeneza filamu ambao ni Watanzania.
Yeah.
Tamasha hili Zipo filamu za Kitanzania ambazo zimeingia. Nadhani kwa mwaka huu tulipokea zaidi ya filamu 3,000 katika kipindi cha mwezi mmoja tu ambao tulifungua dirisha. Na hizo filamu zimetoka katika zaidi ya nchi 100 duniani. Mpaka nchi zote kubwa unazozifahamu wewe zinazotengeneza filamu walileta filamu zao kwetu. Na katika hizo filamu 3,000 tumefanikiwa kupitisha filamu 70 ambazo hizo ndo zitakuwa zinaingia kwenye kinyang'anyiro sasa cha kushindania tuzo. Na katika hizo filamu 70 za Watanzania pia zipo. Kwa hivyo waje wajitokeze kwa wingi wao waje kutazama hizo filamu. Lakini pia kubwa ni kwamba kwa mwaka huu, kwa kuzingatia kuongeza idadi ya Watanzania ambao wanashiriki, tuliweza kuanzisha category mahususi. Tunasema People's Choice Award au chaguo la watu.
Chaguo la mtazamaji la watu.
Kwa hiyo katika hili chaguo la watu itahusisha vipengele vitatu ambavyo hivi vyote ni tamthilia, TV drama series in East Africa. Nchi zote za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ndo zinashindana kwenye kinyang'anyiro hiki. Tunashukuru tulipokea mwitikio mkubwa sana wa tamthilia kutoka kwao, na tumeweza kupata tamthilia kutoka Tanzania hapa, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Somalia.
Zinazopendwa na watu.
Zote zinazopendwa na watu. Na upigaji kura unaanza leo, kwa hivyo kwenye hii tutatoa tuzo tatu. Itatoka tuzo ya tamthilia bora Afrika Mashariki, itatoka tuzo ya mwigizaji bora kwenye tamthilia wa kiume Afrika Mashariki, pamoja na tuzo ya mwigizaji bora wa kike kwenye tamthilia kutoka Afrika Mashariki. Lakini lengine kubwa zaidi nadhani kwa kumalizia, kama nilivyosema, tuendelee kuwashukuru Azam Media Limited kwa kuwa wao ndio official media partner wetu na wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana na sisi ya kuhakikisha kwamba jamii yote ya Watanzania na kote Azam ambapo
Inafika.
inafika wanaweza kupata updates za kuhusu tamasha. Siku ya uzinduzi tarehe 1 tutakuwa live sinema zetu, na pia siku ya award tutakuwa live huko sinema zetu. Tuna mjadala Difficult Dialogue ambayo mwaka huu tunaozungumzia kuhusu mahusiano kati ya Zanzibar pamoja na Oman, na Mungu akipenda nadhani pia tutaweza kuonyesha live. Lakini pia tuwashukuru sana ubalozi wa Umoja wa Ulaya ambao wao ni wafadhili wetu pia wanatudhamini, pamoja na Air Tanzania ambao wao ni official carrier, wanatusaidia sana katika kuwaleta hata wale majaji wetu na watu wengine ambao wanakuja kwenye tamasha.
Naam, nakushukuru sana.
Yeah. Asante sana Hatib Madudu, director huyu wa ZIFF, kamati pia ya maandalizi ya tamasha hili ambalo limekuwepo kwa takriban miaka 27 sasa, Zanzibar International Film Festival, tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi Agosti, pale Ngome Kongwe, Old Fort, Zanzibar. Basi tunakukaribisha uweze kufuatilia zaidi na utapata pia taarifa kupitia mitandao yao ya kijamii zaidi. ZIFF Festival